Nakukaribisha sana kutazama kipindi hiki kizuri kinachoitwa Maarifa Time, kinachoandaliwa na kuletwa kwako na mtumishi wa Mungu Faraja Gasto. Naamini utabarikiwa, utajifunza mengi. Pia unaweza kufuatilia mafundisho mbalimbali kupitia blog ya mtumishi wa Mungu Faraja Gasto inayoitwa maarifatime.blogspot.com. Mungu akubariki. Karibu sana.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu yangu. Natumaini unaendelea vizuri. Ni mimi nduguyo Faraja Gasto. Ninakuletea kipindi hiki ambacho nimekiita Maarifa Time kwa ajili ya kukushirikisha maarifa mbalimbali kwa misingi ya neno la Mungu. Na leo nataka kuzungumza na watumishi wenzangu katika Kristo kuhusu swala zima la kuhubiri. Na kama tunavyojua, katika elimu kuna elimu inajulikana kama homiletics ambayo inahusisha ujuzi wa kuandaa mahubiri. Ambacho nalenga kusema ni kwamba hatupaswi kuhubiri kwa kutegemea akili zetu au elimu tulizonazo. Tunapaswa kuhubiri kwa kumtegemea Roho wa Mungu atuongoze na atupe cha kusema. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 1 na wa 4, mtumishi wa Mungu Paulo aliwaandikia Wakorinto akiwaambia, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja kuwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Sasa ule mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mtumishi wa Mungu huyu hakutegemea elimu katika kuhubiri, bali alimtegemea Roho Mtakatifu. Na anasema ni kwa sababu sitaki imani yenu ijengwe katika hekima za binadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuzingatie, tunapohubiri tusiweke mbele akili zetu na elimu zetu, tumtegemee Roho Mtakatifu. Tusitangulize ujuzi. Hatutakiwi kuhubiri kwa sababu ya ujuzi, tunatakiwa kuhubiri kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana utaona Mungu alikuwa na ujumbe tofauti kwa makanisa tofauti. Ndio maana Yohana anaambiwa kwa kanisa lililoko Sardi andika, kwa kanisa lililoko Pergamo andika, kwa kanisa lililoko Filadelfia andika. Na zile jumbe utaona ni jumbe za aina tofauti tofauti kutegemeana na eneo zinapokwenda. Kwa unaposimama mahali fulani kuhubiri, hebu mruhusu Roho wa Mungu akuongoze, kwa sababu yeye ndiye anawajua hao watu vizuri uliosimama mbele zao. Kwa hiyo nakusihi mtumishi wa Mungu, usitegemee sana ujuzi, mtegemee sana Roho Mtakatifu katika kuhubiri kwako. Na tukifanya hivyo, imani za watu zitajengwa katika nguvu za Mungu na si katika hekima za wanadamu. Na Mungu akubariki sana ndugu yangu.